Lakini mtazamaji, tuangazie swala ambalo limeibua maswali mengi na wengi wanafuatilia kila pembe ya nchi, ambapo kwa hivi sasa Hassan Mugambi anatufahamisha kwamba idadi ya watu waliofariki kwenye mkasa wa jumba lililoporomoka mtaani Ruaka, kaunti ya Kiambu imefikia watu wawili.
Na mtazamaji, kwa hivi sasa shughuli za uokoaji zinaendelea kwenye vifusi vya jumba hilo lililokuwa likijengwa.
Naam, Hassan Mugambi, tufahamishe zaidi kufikia sasa, labda pengine zile jitihada za kusaidia ni za kuridhisha kwa wale wameweza kujitokeza, na kuna yapi mapya ambayo mtazamaji anapaswa kuyajua kutoka kwako asubuhi ya leo?
Naam, shukran sana Rashid ukiwa kwenye studio. Ni kweli unavyosema, tuko katika eneo la Ruaka hapa katika kaunti ya Kiambu ambapo kuna jengo la ghorofa tano ambalo liliweza kuporomoka hapo jana ama alfajiri usiku wa kuamkia hii leo, ambapo tumeshuhudia kwamba iliporomoka na kuangukia nyumba ambayo ilikuwa karibu nayo, na katika nyumba hiyo kulikuwa na familia ambayo ilikuwa imelala na wakawa ni wenye kufariki wawili, mtu na mkewe. Na tulikuwa tunazungumza tu na baadhi ya familia ambazo zimeweza kuathirika ama familia ya wale waathiriwa. Wanasema kwamba ni jengo ambalo limekuwa likijengwa kwa kasi na ni jengo ambalo pia vilevile kabisa halikuzingatia misingi ya ujenzi kama inavyofaa katika sheria na kanuni za ujenzi katika taifa hili, na walikuwa ni wenye kuzua rabsha na vilevile kabisa kuwa ni wenye kupiga ripoti mara kadhaa kwa idara ya kaunti ya Kiambu. Na kinachowashangaza ni kwamba kila walipokuwa wakiwa wenye kupiga hizo ripoti, ujenzi uliendelea. Kila walipopiga ripoti ujenzi uliendelea, na wakawa ni wenye mwishowe ikawa ni wenye kuporomoka. Kwa hiyo wanasema kwamba ni utepetevu kwa wale maafisa ambao wanapitisha ujenzi katika kaunti ya Kiambu na vilevile kabisa maafisa wa usalama ambao walilegea kwa njia moja au nyingine. Sasa nitazungumza tu na mmoja wa waathiriwa ambao wazazi wake, wanasema ni wazazi wake walikuwa ni wenye kufariki katika mamake na babake wote wawili wamekuwa ni wenye kufariki katika mkasa huu ambao umetokea hapa katika eneo la Ruaka. Labda uanze tu na jina lako alafu utueleze umeathirika vipi na swala hili.
Huyu
Anza tu na jina. Sawa.
mimi naitwa Fredrick Kamau. Huyu ni baba yangu na nimeathirika vibaya, sababu unajua ukipoteza wazazi wawili inakuwa vibaya sana.
Na labda mlikuwa mmeweza kucomplain hapo awali kwamba
Basi huyu madhe tulikuwa tunamwambia azipitishe hapo nyumba, lakini hakuwa nasikia. Aka nyumba ikapa, sinaona finally imefanya nini, imeanguka. Na si inaitwaje? Si hatungependa wazazi wetu wakienda.
na labda naona kuna nyingine ambapo ilikuwa imelaliwa hapa ya wazazi na kuna nyumba nyingine pale ambapo pia vile vile kabisa imelaliwa. Je, kuna watu ambao wamefariki katika ile nyingine pia?
Hapana, pale hakuna, pale wameseviwa.
Na yote ni familia moja?
Baadhi yote ni familia moja.
Na sawa sawa, shukran sana. Huyo ni mmoja tu wa waathiriwa ambapo mamake na babake wamekuwa ni wenye kufariki katika mkasa huu. Hapo awali gavana wa kaunti hii ya Kiambu Wamatangi alikuwa katika eneo hili na akaweza kusema kwamba atasakwa yule anayeshughulikia ujenzi huo na atakuwa ni mwenye kukamatwa na hatua za kisheria zitakuwa zenye kuchukuliwa. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa sasa wote maafisa kutoka kaunti na vilevile kabisa maafisa kutoka kwa St John's Ambulance ambao tulikuwa tumewaona hapo awali walikuwa ni wenye kuendeleza tu shughuli za uokoaji. Ni shughuli ambazo zimekamilika, manake hakukuwa na mtu katika jumba ambalo limeporomoka. Liliporomoka wakati wa mwendo wa saa 9 alfajiri, na vilevile kabisa ilikuwa ni jumba ambalo liliporomoka wakati ambapo halikuwa na mtu ndani, ama wanaamini kwamba haikuwa na mtu ndani, lakini wale ambao waliporomokea wanakuwa ni wenye kuangukiwa walikuwa wamelala na tayari wamebainishwa ni kina nani. Familia zimekuwa zenye kuarifiwa na familia zinajua kwamba mtu na mkewe wamefariki hapa, na vilevile kabisa katika eneo hilo kulikuwa na waliweza kuondolewa tu katika jumba ambalo limelaliwa, lakini halikuporomoka nalo. Ukiangalia upande ule labda Chirchir ukiweza tu kunipatia Kuangazia upande huu mwingine ni kwamba kuna jumba ambalo limelaliwa na jumba ambalo liliporomoka pale hapakuwa na majeraha, hapakuwa na mtu yoyote aliyefariki. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyo. Shughuli hii imeshakamilika na sasa swala ni kwa kaunti ya Kiambu kuendelea kuwasaka wale ambao walihusika katika ujenzi huu na vile vile kabisa wale ambao labda walilaza damu, ambapo kulikuwa na malalamishi kadha wa kadha kutoka kwa wakazi katika eneo hili dhidi ya mjenzi wa nyumba hii, lakini malalamishi yao yaligonga mwamba, kwani kila operesheni hii ama ujenzi ulivyosimamishwa siku mbili au tatu baadaye ujenzi ulikuwa ni wenye kuendelea.